Kwamba kiukweli ninachokizungumza hapa ndiyo ambacho wanapitia, kwamba maisha yao hayana mwelekeo. Mpo tu, ni mazungumzo tu, mnajadili sana. Jamaa akishasoma katiba, akimaliza hapo basi, usipofika anapokuita ugomvi. Je, wazazi wanamjua kwa lengo la kwamba kesho mnaweza mkakaa mezani mkajadili maisha ya kuoana? Je, ndiyo hivyo? Ndio maana juzi niliwaambia na kueleza kitu kimoja. Kuwa na mtu ambaye ni hatima ya maisha yako. Kuwa na mtu ambaye ni ramani ya maisha yako. Je, ni kweli hauna akili ya kutafakari kwamba hapa mimi natumiwa, hapa analala na mimi tu? Ni kweli hauna hiyo akili ya kufikiria? Ni kweli hauwazi kwamba huyu hawezi akanioa? Ni kweli hauwazi kwamba huyu siwezi mimi kumuoa? Ni kweli haufikiri? Kwa hiyo lazima utafakari na uelewe mwelekeo wa kitu ambacho unakifanya. Kama kufanya kazi tu bila kulipwa inafika hatua unakata tamaa na kujiuliza maswali mengi kwamba nini kinachosababisha nipambane, napambania kitu ambacho sipati faida yoyote. Vipi kuhusu hayo mahusiano yako?
Incoming voice.
Uko nayo kwa sababu gani? Kuenda tu katiba yako isomwe? Kutumika tu? Ndio maana wengi mmetumika, mmechoka. Na hata mlivyovitumikia nothing. Yaani vipo tu vimeisha. Mtu unalala na mwanaume tu for nothing. Nikuuliza sababu ya kufanya hivyo, nothing. Yaani hakuna chochote. Ndio kitu gani hicho? Tengenezeni mahusiano yaliyo na mwelekeo ili ujue unatumika na mume wako, ili ujue mume wako ndiye anayekutumia, ujue hapa anatumika, lakini mwisho wa siku huyu ndiye. Na ndio maana wengi nimewaambia, baadhi yao walivyotambua wengi, ndio maana sasa hivi napigiwa simu hapa kwenye kipindi, walionizunguka hapa ni mashahidi. Simu kwenye kipindi changu zimekuwa idadi kubwa sana kuliko 2019, 2020, miaka hiyo iliyopita. Yaani mpaka mwaka huu simu zimekuwa za tofauti. Wakati naanza 19, 20, 21, 22, miaka hiyo wakati naanza, simu zilikuwa ni 100, 80, 200, lakini sasa hivi simu ni 500, 600. Mtu anapiga kwa sababu wengi wameelewa somo. Kwa nini kuna umuhimu wa mimi inawezekana kunitafuta na kuniambia daktari, nipatie mwenza. Wewe ambaye unanisikiliza mpaka unagutuka wewe. Tunaweka wanaume hapa labda Arusha wanatoboa KIA, uwanja wa ndege kule KIA, au wengine ukituweka hapa Arusha mjini mpaka Kisongo wanaambatana. Na stories zinafanana. Huyu mara alikuwa hanijali, huyu mwingine akija basi tu, yani nilidhani hajaoa lakini kumbe alikuwa tayari ameoa, alinidanganya. Huyu mwingine naye ndio hivyo, yeye tuligombana tu. Kila mmoja na kastori kake. Na wewe unaona ni sawa, ni fair. Amkeni usingizi mliolala, usingizi usio na matumaini, usingizi usiokuwa na mwisho. Mmelala ni kama hamtaamka tena. Mmekuwa wafu kwenye mahusiano. Tengeneza mahusiano yaliyo na sababu. Hili jambo nalizungumza wakati wote. Kuwa na mtu kwa sababu. Niko na Dr. Sai kwa sababu yeye atanioa. Final product ya mahusiano ni ndoa. Mkulima analima, anahangaika akijua final product yake atavuna. Mwanafunzi anapambana shuleni, hajali, anaamka asubuhi kuna mvua, anateseka kwa sababu anajua baada ya muda fulani atapewa cheti, atahitimu masomo yake, ataenda kazini na atapata ugali, kwa maana pesa, mishahara na maisha yataenda. Wewe mahusiano yako ni yapi? Yaani mahusiano ya wengi hapa ni kama mtu anaamka anatembea tu, hajui anaelekea wapi. Yaani yeye anatembea tu. Ni mtu tu yule anatembea, akikutana na rafiki huyu twende sehemu fulani, huyo anafuata. Twende sehemu fulani, huyo anafuata. Ni kama nyie wengi hapa. Huyu tena njiani kakupa namba, unaanza kuchati naye. Hey, huyu anaweza awe mzuri. Mzuri gani? Huh? Kwa hiyo wewe unafanya bahati nasibu kwenye maisha yako. Kwamba huyu inawezekana ndio atakuwa. Akitoka huyu na haujifunzi. Huyu akimaliza, huyu atakuwa. Huyu, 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 huyu unatumika. Na wewe mwanamume vile vile. Mara huyu, mara huyu, mara huyu, mara huyu. Wengine mnakomba magonjwa. Wengine ndio hivyo mnakomba malaana ya watu. Hampati mafanikio. Juzi nilitoa somo na kuwaeleza Wapo wengi hawana mafanikio na hawajui kwa nini hawana. Wanalalamika tu. Lakini kwa sababu maagano yapo, hivi vitu vipo. Unachovya chovya, unabeba maagano ya wengi. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukaoa mwanamke ukawa na mafanikio makubwa. Alafu kuna wakati unaweza ukaoa mwanamke ukafeli kimaisha. Wapo waliooa wakawa na mafanikio, wapo ambao hawajaoa na watu, yani namaanisha wapo waliooa wakawa na mafanikio, wapo waliooa wakakosa mafanikio kwa sababu ya hayo maagano. Nyota. Waliooa wanafahamu. Yupo waliooa kanenepa, baada ya miaka mitatu minne kakonda. Yupo waliooa amekonda, hana maisha, sura ni kama kankuvaa hivi, kila ukiangalia ni ile ile, inazidi kukomaa. Baada ya kuoa akanawiri. Vipo vitu hivi, lipo somo kubwa sana kwenye hilo. Na ndio maana wengine wanasema oh, mtoto anakuja na riziki zake, baada ya kujifungua mambo yakawa vizuri. Hapana, ni kweli anakuja sana na riziki zake, lakini riziki inaanzia kwa huyo uliyempata. Kinachokuja kuongeza ni malaika huyo anayezaliwa mtoto, anakuja na baraka yake. Sasa je, mwanamke huyo uliyemuoa anakuja na baraka? Vipo vitu vya namna hiyo. Sasa wewe unachovya chovya. Hello.
Shikamoo dokta.
Marhaba, we nani?
Mimi hapa. Mimi ni yule kijana tuliongea jana.
Na ndio nataka ufanye ule muamala.
Ni mimi jana tulivyosalimiana jana usiku.
Haya basi, ukishafanya hivyo utanipigia.
Ndio nilikuwa nataka leo nilikuwa nakujulisha kama leo ndio nilikuwa nataka leo nimalizie.
Ndio maana nimekuambia utakapofanya utanijulisha.
Sawa.
Na kupitia nambari 065757 3891 tuma ujumbe nieleze. Una shida yoyote nitumie ujumbe nieleze. Una jambo lolote nipigie nieleze. Nitaanza sasa kupokea simu zenu za kutosha kupitia nambari 065757 3891. Lakini message senti. Sasa endelea kuzengazenga hapa, endelea kubadilisha mageto ya wanaume. Nipigie nikutafutie mwanaume muoaji, nipigie nikutafutie mwanamke muolewaji mwenye sifa unazozitaka. Lakini kwa wale wengine ambao wapo kwenye hayo mahusiano, nimewapa somo. Hakikisha unakuwa na mtu kwa sababu. Usitumike tu, zinduka kwenye huo usingizi. Huo ni usingizi wa pono. Amka, usitumike tu, usiwe na mtu tu for nothing. Ni kama mlimaji alime asivune, ndio kitu unachokifanya. Lakini wale ambao wapo kwenye ndoa, rafiki, kuna ndoa isiyokuwa na mikwaruzano. Hakuna ndoa isiyokuwa na shida. Tujifunze kuvumilia tunayokutana nayo. Usianze kuikategori kwamba hili langu ni kubwa kuliko. Yawezekana limekuumiza, yawezekana ni kubwa kweli kuliko, lakini usianze kusema kwa hili halivumiliki. Kila ndoa ina lake. Na kuambia mimi nazungumza, nawaambia hapa, mimi hapa nazungumza na watu tofauti tofauti, lakini nikueleze kitu kimoja. Kila itwayo leo nakuta mikasa mipya, na kila anayenipigia analia kivyake. Huyo anasema mume wangu anachelewa kurudi na hisi anachepuka. Huyo anasema mume wangu hanijali. Huyo anasema sijui nini. Huyu mume wangu akija kazi yake kununa nuna nyumbani. Huyu anasema sijui nini. Huyu, kila mmoja ana lake. Na jua hayo yote ndiyo anakamilisha ndoa. Yaani kama kuishi duniani kulivyo, dunia haijawahi kuwa rahisi. Mara utukanwe, mara baadhi ya watu hawakuheshimu, mara wengine wanakutenga, mara wengine wanakusema, mara mshahara sijui umefanyaje, mara sijui umefanyaje. Lakini yote hayo ndiyo yanajenga maisha. Yaani ukisikia maisha yanakupanda na kushuka, yote hayo ndiyo yanajenga. Kwa nini usikate tamaa ya kuishi useme Mungu, sasa nichukue, maana sasa nimeshindwa kuishi hii dunia? Kwa nini unapambana na hayo ya maisha? Kwa sababu si unajua hakuna option nyingine. Lakini nawahakikishieni, na leo ninachokizungumza hichi mtawahadisia na nendeni mkawahadisie wengi. Kama kungekuwa na option ya kwamba maisha yakiwa magumu kwenye dunia hii tuhame dunia, na kuambia hivi watu tungehama dunia sasa hivi tungeshazimaliza. Yaani ukiona hii dunia haielewi uhame, tungehama sana, nawaambieni. Lakini kwa sababu hakuna option, Tunakufa na hii dunia yetu. Licha ya kwamba ni mateso, manyanyaso, vifo kila sehemu, magonjwa yanatupiga, vita manchi na manchi, mateso, manyanyaso, maumivu ya moyo yanajenga, ndio yanajenga dunia. Ingekuwa tuna option ya kusema hii dunia hii, tumechoka, tuhame. Na kuambia hivi, mamangu, tungehama dunia hii tayari tungekuwa sijui wapi huko. Tungehama sana. Lakini kwa sababu hakuna option, utashangaa tu watu wanapambana hapa hapa. Hapa hapa, hapa hapa. Na visingizio vinakuwa vya tofauti. Na utakuta watu wengine wanajipa moyo, ipo siku nitatoboa. Si maisha tu haya, ipo siku na mimi nitatoboa. Kwa nini usijipe moyo huo huo kwenye ndoa? Maana ndoa ni kama maisha yanayofananisha. Kila siku yana ladha. Kuna wakati wa maumivu, kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa kununa, kuna wakati mnagombana, kuna wakati mnacheka. Hiyo ndiyo inajenga hiyo ndoa. Sasa usiwe na option kama ilivyo dunia, kama ilivyo maisha ya kawaida. Epuka kuwa na option. Gombana naye, jua kuna wakati tutapatana. Tafuteni njia za kuwa na amani, sio njia ya kuendelea kutoitengeneza amani, ya kutoitengeneza amani.